اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، يا معشر الإخوة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipenzi vya Allah, vipenzi vya Mtume Muhammad. Kuna watu wanitumia SMS ambia, Maalim Shabani, tunafanya biashara masokoni lakini faida hatuzioni, au faida biashara inakwisha, msingi unakwisha, unaambulia hela inarudi lakini faida haionekani, au mara nyingine faida unaiona lakini unachofanyia hakieleweki. Yaani biashara unauza inaisha, unaweza kurudia tena ikaisha na faida ukaiona. Kitendo cha kukamata tule faida mkononi, kinachokuja kukifanyia hakieleweki. Umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya hiki, pesa ile imekwisha, kesho tena yaani wewe kila siku unachumia tumbo tu, faida hatuioni. Tufanyeje Maalim Shabani? Ndugu mtazamaji, wanasema fafiru ila Allah, Mwenyezi Mungu anasema kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiko kwenye kimbilio la kweli. Waman yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja, yule mwenye kumtegemea Mungu kisawa sawa anampa njia ya kutokea. Usipate shida ndugu mtazamaji, ila uwe serious, sio wauliza tu kwa tamasha tamasha tu kwa kutaka sifa. Umeona wewe umeniuliza basi umejibiwa, alhamdulillah, kwenye utekelezaji haupo. Jambo la kwanza, wewe mwenyewe uwe mtu wa swala tano, swala isikupite, kwa sababu kitendo cha kuacha tu swala unalaaniwa na malaika hapa duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule mtu anasema yule mtu mwenye kuishika swala vizuri, jambo ya kwanza inafungua riziki, riziki yake inakuwa nyepesi. Swala. Jambo la pili, msalie Mtume. Ukishaswali swala alfajiri, usitoke kwenye mswala wako kama ni msikitini, hakikisha umemsalia Mtume. Na kama ni wewe ni mtu wa baada ya swala tu ya alfajiri unawahi kwenye pilika za riziki, basi amka usiku saa 10 ile kabla hujaenda kwenye swala alfajiri, msalie Mtume mara 1000 na yete istighfari mara 1000 na soma surati al-Fatiha mara 41. Surati al-Fatiha ndio maana imeitwa surati Fatiha sababu ni sura ya ufunguzi. Soma mara 41. Baada ya hapo nenda kwenye biashara yako, soma zile dua za kawaida ambazo zile za sabahan wa masaan, utazisoma kama kawaida. Ondoka kwenye biashara yako. Ukishamaliza biashara yako jioni, mfano kama kuna wengine wanakwenda makazini wanarudi saa 10, basi magharibi utafute msikiti kama wewe mwanamume, msalie Mtume tena ile ile idadi 1000 na istighfari mara 1000 na Al-Fatiha 41, kisha nenda zako kwenye shughuli zako zingine. Kama ni mwanamama, ukikurudi nyumbani, kaa kwenye msala wako baada ya swala magharibi, msalie Mtume mara 1000, istighfari mara 1000 na surati al-Fatiha isome mara 41. Hiyo biashara unaosema wewe uoni, insha Allahu Taala utaiona, Mwenyezi Mungu atakufungulia. Lakini awalan wewe unatakiwa uwe mtu wa ibada kwanza. Wewe ndugu yangu uliouliza hilo swali, nimeamua kulijibia hapa na kwa faida ya wengine ili waweze kufaidika na hichi nitakachokisema hapa, na Mwenyezi Mungu aniwekee katika mizani yangu ya kheri. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kwamba nimejibu swali lako, uioni biashara, basi kithirisha hivyo vitu. La mwisho kwamba jitahidi kuwa mtu wa kutoa kidogo. Tena kutoa kwenyewe usitafute watu wa kufuata wao wenye shida, wewe watafute wenye shida, hata kama kwa udi na uvumba watafute, waenda kawape sadaka yako ndogo. Na utakapowapa usiseme kwamba wewe ndio umetoa, ikiwezekana jifiche, sema tu nimetumwa nilete tu sadaka. Hata wakikuuliza kakutuma nani, waambie leo nituma, kaniambia nisimtaje jina, sadaka yake ni hii, kasema niifikishe, nimeifikisha. Unajikusudia wewe mwenyewe. Sawa sawa, ndugu mtazamaji. Likifanyika yayo mambo matatu, mambo manne: swala, salatu ala nabi, istighfari na sadaka, Khalas, lazima itakuja. We bakhili tu shekhe, bakhili umeung'ang'ana tu hivi, basi ukikuta natoa sehemu ambako pana maslahi na yeye. Sasa huo sio utoaji. Toa sehemu ambako utaraji tu radhi za Allah, utaraji chochote zaidi na umempa mpaka unayempa pia hajui kwamba yeye ndio umempa. Lakini leo ukimpa mtu fulani, mji mzima utaenda kutangaza, mmemwona yule anavong'ana ile pale kanzu, mimi ndio nimemnunulia ile jinsi, mmeona, mimi ndio nilimpa ile hela ile kitu nini. Wewe unatafuta nini sasa? Matokeo yake unasema wewe biashara ufanikiwi, wewe mwenyewe unadhalilisha wenzako, unawapa sadaka afu unawasimbulia. Si bora usingewapa. Kwa ajili hiyo toa tasaddaku yako, alafu taraji ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Msalie Mtume, leta istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Nabii Nuh aliwaambia watu wake, astaghfiru rabbakum, mtakieni msamaha Mola wenu, innahu kana ghafara, Mungu ni mwingi sana wa kusamehe. Na mkishafanya istighfari kwa wingi, mkataka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, yursili samaa alaikum midrara, atawanyesheleeni mvua yenye baraka kutoka mawinguni. Wayumdidekum bi amwalin, atawazidishieni mali. Kumbe tukitaka mali basi tukithirishe istighfari. Wabanina, atawapeni watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, Allah atawaruzukuni mito, mabustani, mashamba yenu mtakayolima yatafanikiwa, yatazaa mazao mazuri. Lakini kwanza al-istighfar. Ndugu mtazamaji, fanya haya mambo manne: salatu ala nabi, istighfari, swala tano na sadaka ya kuificha kiasi ambacho hajui mtu yoyote, hajui mke, hajui mtoto, hajui shangazi, hajui jirani, hajui yoyote, unajua wewe na Mungu wako. Hakikisha biashara yako utakayoifanya lazima upite tu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nilitaka kukufahamisha hilo. Hapa tuna mafuta ya Hizbul Bahar, kwa wale wenye kuyahitaji mafuta ya Hizbul Bahar yapo. Hapa tuna Ma'u Shifa, wale wenye kuyahitaji Ma'u Shifa yapo. Hapa tuna kashkashi sihiri, ile dawa ambayo mtu ghafla amepoteza hisia, ana sihiri tumboni mpaka amepoteza hisia ile ya tendo. Kama ni mwanamke anaweza kutumia hii, na kama ni mwanamume anaweza kuitumia hii. Yani mwanaume mwingine akikutana na mkewe wala hana tamaa naye, na mwanamke mwingine akikutana na mumewe hana tamaa naye, wanaishi tu basi. Basi kutokana na jambo hilo au nguvu zimepotea ghafla, basi tumia hii kashkashi sihiri. Hii ni ujazo wa lita 1. Ukiimaliza hii habari imekwisha kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ndugu yako Maalim Shabani, hatuna la ziada, tukutakie utazamaji mwema.